Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Innocent Bashungwa amekabidhiwa rasmi ofisi na aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamad Masauni, ambaye kwa sasa ni waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, leo tarehe 13 Disemba 2024 jijini Dodoma. Mimi ni Bakari Chijumba na hapa nilikuwa nafasi ya kushuhudia makabidhiano yalivyofanyika.
Mambo tulikubaliana tufanye mwaka huu.
Sawa sawa.
Katiba, ilani ya uchaguzi wa CCM,
Sawa.
medium and expenditure framework.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Asante.
Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini na kunipa jukumu la kumsaidia kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Lakini pia kakaangu Mheshimiwa Mhandisi Hamad Masauni, naomba nikushukuru kwanza kwa ushirikiano ambao umeendelea kunipa katika majukumu ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa amenikabidhi huko nyuma. Kwa hiyo nikushukuru kwa ushirikiano huo, lakini pia nikushukuru kwa makabidhiano mazuri na ufafanuzi na maelezo ambayo umenipatia namna ya kuanza kupokea kijiti ambacho nakipokea kutoka kwako. Kwa nakushukuru sana kwa kunisaidia niwe na smooth transition. Cha kwanza kabisa itakuwa ni kupitia kila nyaraka kama ambavyo umezipangilia hapa, niweze kufahamu instrument ambayo umenikabidhi. Ninaamini nikiyasoma haya yote na maelezo mazuri ya kina ambayo umenipatia namna wizara ilivyo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitaweza kupokea kijiti hiki ambacho umenikabidhi ili kuweza kuendeleza gurudumu mbele, tukisimamia majukumu ambayo yako chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, na kama ambavyo alielekeza wakati anatuapisha kwamba nikaendeleze pale ambapo umeishia Mheshimiwa Waziri. Basi Mheshimiwa Waziri, nimalizie kwa kuwashukuru wenzangu, na kama nilivyosema, ushirikiano ambao mlikuwa mnampa Mheshimiwa Waziri Mhandisi Hamad Masauni, na kama ambavyo amewaomba, basi na mimi niwaombe tuendelee kushirikiana ili tuhakikishe tunaendelea kuwatumikia Watanzania kwa weledi mkubwa.
Na mimi leo nimefarijika sana kufanya makabidhiano haya ya ofisi hii kwako, nikiamini kabisa kwamba na mzigo huu nautua utakuwa katika mikono salama, kwa sababu Mheshimiwa Bashungwa, mimi nakuelewa uwezo wako na kuelewa umahiri wako, na hakika kabisa utaweza kutekeleza majukumu vizuri. Hapa kwenye wizara hii yote ambayo ni utakuta, lakini kama ambavyo nyaraka nilizokabidhi zinajieleza, ukipitia itakupa picha ya jinsi ambavyo wizara hii wapi ipo, wapi imetoka, ili iweze kukusaidia na wewe kuendelea mbele. Lakini na miongozo yote ikiwemo mipango mikakati ya serikali, ya wizara, ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, maelekezo ya viongozi wakuu, hususan Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, ambayo haya yote yanatengeneza dira ya mwelekeo kwa wizara wapi iende. Kwa hiyo yote hayo yatakusaidia kuweza kuchukua hapa tulipofikia na kuendeleza mbele. Nataka kuhakikishia ni kitu kimoja tu kwamba unapokea wizara hii ikiwa ipo katika hali nzuri, na hali hiyo imesababishwa na mwenyewe Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, si mtu mwingine yote, kutokana na nguvu kubwa ambayo ameiwekeza katika wizara hii pamoja na vyombo vyake vya usalama. Amefanya kazi kubwa kubwa sana. Miongoni mwa kazi ambazo amefanya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, kwanza ni kuhakikisha kwamba amefanya wizara hii iweze kuwa na uwezo zaidi wa kutekeleza majukumu yake. Ndio maana utaona bajeti ya wizara hii imeshoot kwa kiwango ambacho si cha kawaida, kutoka bilioni 939 wakati anaingia madarakani Mpaka kufika trilioni 1.7 mwaka jana ni kiwango kikubwa sana.